Tuliishi maisha yaliyomchukiza Mungu. Tulikuwa na spidi, tulikuwa na bidii katika giza, katika dhambi. Hatukutawala miili yetu, tuliongozwa na hisia na tamaa. Hata ingawa walikuwa wake za watu, mlikuwa wake za watu, mlifanya uzinifu nje ya ndoa. Hata ingawa mlikuwa waume za watu, hamkuzuia miili yenu kutumikia tamaa. Hata ingawa mlikuwa vijana, hamkusubiri majira mazuri. Hiyo ndiyo maisha ya wafu. Wale walio wachawi, hata kama wana sura nzuri kiasi gani, hata kama walikuwa na elimu kiasi gani, walikuwa watumwa wa nguvu ile, walikuwa watumwa wa tabia ile. Nguvu ile iliwatoa usiku wa ajabu, wakati wa heshima, wakati watu wamelala, wakati watu wamepumzika, walitembea uchi, walitumia wanyama ama ungo ama chochote, kwa sababu ya ile nguvu iliyoongoza maisha yao. Ndiyo maana anasema hapo tulipokuwa wafu kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya dhambi, hapo tulipokuwa wafu kwa sababu ya dhambi, anasema alitufufua pamoja na Kristo. Majuzi tulisherehekea Pasaka. Pasaka ni kuadhimisha kufa kwa Bwana wetu Yesu. Tuliona Pasaka ya kwanza ya Agano la Kale ambayo ilihusika na jamii ya Wayahudi tu, ambayo inaandamana na sherehe ya Wayahudi kutoka katika nchi ya Misri. Haikuwa sherehe ya mataifa. Ilikuwa kwa Wayahudi, ilikuwa kumbukumbu ya uhuru wao kutoka katika utumwa wa Misri. Sisi ilikuwa hatuna kazi nayo, kwa sababu walikuwa wanachinja kondoo wakiadhimisha, lakini Pasaka yetu ni Kristo aliyetolewa na Mungu, akachukua nafasi ya Pasaka wale waliochinjwa mara kwa mara, akakomesha sadaka ya wanyama, akachukua nafasi. Huyu Pasaka wetu Kristo amefufuka, ametupatia sisi uzima huu tulio nao. Amen. Si useme amina nisikie. Huyu ndio anayemiliki kwa wale ambao walikuwa wafu. Tulikuwa wafu kwa sababu ya matendo yale, tulikuwa wafu kwa sababu ya nguvu ile, tulikuwa wafu, tulikuwa wajanja wajanja hivi, tulikuwa changanya changanya hivi, lakini Kristo katika kufa kwake tulipompokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, amebadili maisha yetu, tumefufuka pamoja naye. Na hii ndio fahari ya kanisa ambayo tunajivuna nayo, kwamba sisi tumepokea hali hii ya ajabu inayotokana na Mungu. Mstari wa 6 anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa namna gani? Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa mawazo. Utumwa wa binadamu wa dhambi unaanza katika mawazo. Maisha yoyote mabaya inaanza katika mawazo. Biblia inasema tukiteka nyara kila fikra imtii Kristo. Ulimwengu ni mawazo, mwenendo. Sasa huo ndio unaishi kwenye dunia moja, lakini kila mmoja ana ulimwengu wake ambao anatembea nao. Ulimwengu wetu wa roho ni ulimwengu wa Roho Mtakatifu. Ulimwengu wao wa roho ni ulimwengu wa giza ambao katika huo wanaenenda. Ulimwengu wetu wa roho ni ulimwengu wa Roho Mtakatifu ambao tumepata neema ya kumiliki tabia yetu ya asili na kuishi katika tabia mpya iliyo na sura ya Mungu. Amen. Na tunaketi pamoja naye, tumefufuka pamoja naye, tunaketi pamoja naye, tumepatana naye, kuna ushirika kati yetu na yeye. Ulimwengu wa roho tulionao sisi ni ulimwengu wa Roho Mtakatifu ambao mawazo yetu ni ya kuwaza mema. Mawazo yetu, maneno yetu yana kiasi. Maneno yetu yamepimwa, maneno yetu yana kiasi. Maneno yao hayawezi kuwa na kiasi. Wanatamani sana kutotukana, wanatukana. Wanatamani sana kutozini, wanazini. Wanatamani sana kutofanya yale wanayofanya, lakini wameshindwa kuacha. Nilikuwa naongea na wanafunzi kwenye ibada ya pili, ibada ya kwanza, wanafunzi wengi wengi. Nilikuwa nawaambia ya kwamba wao wanao wajibu wa kusimama katika neema hii, kwa kuwa neema kwao ni mfano wa visima vya maji. Kisima Cha maji usipotunza chanzo chake, ina tabia ya kukoma, ina tabia ya kukauka, ukakosa maji, ukajikuta umerudi katika hali ya kwanza. Nikawaambia ili wayatawale maisha yao, ili wayatawale. Nikaenda mbali, nikawaambia hivi, usipotawala maisha yako katika neema, usipotunza neema, utafika mahali unapungukiwa. Ukipungukiwa utaridhika na pesa unazotumiwa na mzazi. Mzazi anatuma ada ili kumsomesha mwanaye shuleni. Sasa mtoto huyu aliyeokoka anajipanga kwenye kile alicho nacho. Yule ambaye hajaokoka, kwa kuwa kuna marafiki wanatoa msaada, watatawala uhuru wake, wataingilia uhuru wake, atapoteza nguvu ya maamuzi juu ya maisha yake, atageuka kuwa mke wa mume bila hiari, ingawa ni mwanafunzi. Nilisema mengi juu yao. Hata sasa nasema na wewe, baadhi yenu ni vijana, baadhi yenu ni vijana, watu wazima, lakini tunayo shida kwenye maisha haya na mapungufu ile, lakini ile neema ikiendelea ina uwezo mkubwa. Neema ya Mungu. Neema ya Mungu haihusiki na kiroho tu. Neema ya Mungu inahusika mpaka na uchumi. Mpaka na uchumi. Wengi wanadhani neema ya Mungu ni ya kusali peke yake, lakini nataka niwaambie neema ya Mungu inaenea mpaka maeneo ya uchumi, kwa sababu neema ya Mungu inabeba maisha yako. Siku moja Yesu alikuwa nyikani. Sasa ukafuata kule, na watu wametoka hekaluni wamekuja, au wameacha mambo ya Yohana baba ya Zakaria baba yake, wamekwenda hekaluni, wanamfuata Yohana Mbatizaji, wanamfuata Yesu, wameenda kule nyikani, Yesu anahubiri. Muda umeenda, muda umeenda, muda umeenda, muda umeenda, Yesu akafuliza kuhubiri, sio Yohana Mbatizaji, I'm sorry. Baadaye wamesikia watu sasa muda umeenda na nini, lakini watu wanaendelea kumsikiliza na yeye anafundisha. Wale wanafunzi wakamfuata. Wakamwambia hapa ni nyikani. Hapa ni nyikani. Nisikilize. Waache watu waende, maana ni usiku watazimia. Yesu anawaambia wapeni ninyi chakula. Neno gumu sana. Wapeni ninyi, naomba unijibu, wapeni ninyi chakula. Chakula. Wakaangaliana, wakaona maneno ya Yesu ni maneno ya kuudhi. Sasa chakula gani watapata wapi? Wakaangalia angalia kule nyikani, hakuna soko. Wakaangalia angalia, hakuta kuna kijana mmoja anauza sijui visamaki viwili, sijui na mikate mingapi hapo, ambayo inaweza ikaliwa na watu wawili ikaisha. Wanamwambia mwalimu, bana, hamna kitu hapo bana, tuambiane ukweli bana. Sasa wakaanza kusemezana kwamba unajua mwalimu na maneno magumu. Yesu akawaambia pangeni watu. Nyanyua mkono wako namna hii. Usipojipanga katika misingi ya rohoni, hata ya mwilini upokee kitu. Nataka nikuambie, usipojipanga katika misingi ya rohoni, hata ya mwilini upokee kitu. Wakapangwa wale watu, kwa sababu roho iko ndani ya mwili, haviachani. Mungu wetu sio jini, Mungu wetu sio roho peke yake. Mungu wetu anashughulika, anajua sisi tunao mwili aliyotupatia yeye, na yeye anatamani kuhudumia huo mwili. Anajua sisi tunayo roho na sisi tunayo mwili, anatamani, na yeye ana mpango na maisha yetu, ana